Kazi ya dawa sio nyepesi nyepesi tu kama watu wanavyofikiria. Shekesi amezungumzia jela. Shekesi, kweli nilikaa jela mwaka mmoja na miezi 4, lakini nilikata rufaa, ilikuwa nikae jela miaka 5. Nakumbuka aliyenifunga pale na wengine alikuwa anaitwa Francis Mtungi. Sasa hivi ndiyo msajili wa vyama vya siasa, ndiye alitufunga, lakini tukakata rufaa tukashinda kesi, ila tulikaa mwaka mmoja na miezi 4. Katika zile harakati mle jela, nakumbuka nimebaki na alama moja ambayo iko katika mkono wangu hapa. Nilichomwa na ugali hapa kwenye mkono. Jamaa alikuwa anapakua ule ugali akaniunguza na ugali makusudi, na ninakumbuka kwa nini aliniunguza na ugali. Mle jela mimi nilipofika tu, kazi ya dawa ina uzuri wake Shekesi. Kufika tu, kuna askari magereza mmoja anaitwa Mzee Shamte. Aliponiona tu, kipindi hicho niko mdogo mdogo sana, akanambia ustadhi, imekuwaje? Tukamhadisia, akanambia usiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Baadaye wakaniteua kuwa hodeli wa admission, ofisi ile ya utawala. Basi nikawa mimi niko pale utawala, nikapewa funguo. Mfungwa akifungwa, mimi ndo nafungua ile store, namchagulia nguo, nampa, anachukua namba zile, namwandikia pale, anaenda kule. Sasa siku moja akafungwa mtoto mmoja mdogo sana, miaka 3 alifungwa, kijana mmoja wa Kihaya. Yule dogo alikuwa anaitwa Kaijage. Alipofungwa, kumbe kuna wale watu wa jela waliozoea jela wameshamtamani yule mtoto, wanataka wachukue mzigo. Sasa baada ya kufungwa, kuna jamaa mmoja alikuwa ni mpishi pale jela, yani ndo anapika chakula, akaanza kumzengea zengea yule mtoto, mara anampa ubwabwa, mara anafanya hivi. Nikajua oh, huyu mtoto sasa analiwa. Nikajua sasa mtoto wa watu anafanya nini? Analiwa. Mara kaja kule ananiambia nifanyie mpango nipate nguo mpya mpya. Maana kule jela kule nguo zinagawiwa mara mbili tu katika msimu, na ukikaa vibaya unaweza ukakosa, ukakuta nguo mmoja amevaa nguo nzuri nzuri, wewe unapewa mbovu mbovu, zile mpya mpya zinafichwa fichwa. Sasa ukimkuta hodeli wa admission ni mtu mshenzi mshenzi, na yeye ukija pale anataka nguo mpya mpya, akupi, anachukua hela, unampa hela afu anakupa nguo mpya mpya mle mle jela. Sasa yule bwana hali ilivyokuwa hivyo, ikaonekana sasa hapa cha kufanya mimi lazima nimsaidie huyu mtoto, mtoto mdogo sana. Nikamwita nikamwambia, mdogo wangu njoo, huyo bwana huyo anataka kukufanya vibaya na hapa hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo mimi sasa naomba nikusaidie kitu kimoja. Maodeli wa admission na wengine mnakuwa na ration ya ubwabwa ule, maziwa, dagaa dagaa. Nikamwambia huu ubwabwa, maziwa na dagaa vya kwangu mimi utakuwa unachukua wewe, utakuwa unakula wewe. Sasa yule bwana akapata taarifa, akanifuata akaniambia, wewe Ustadh Ibrahim, hivi angalia humu jela, hebu iangalie. Nikamwambia ndiyo naiona. Akanambia unaona namba yangu hii? Namba hii nilifungwa miaka 17. Nimetembea jela nyingi sana ndani ya miaka 17 mpaka leo ninakuja kumalizia kifungo hapa jela ya Keko. Huko kote nilikotembea kwenye jela zote sijaona kanga wala kitenge. Sasa unafikiria kama hakuna kanga na kitenge kwa muda wa miaka yote hiyo ambayo nimekaa jela, unadhani mimi nilikuwa napumzika wapi? Kwa hiyo sasa nakuonya Humu utatoka maiti humu, usituletee mambo yako. Huyu mtoto achana naye, mishampenda. Inna lillahi. Yani kijana wa kiume anasema ishampenda. Nikamwambia hapa haliwi mtu, yani hakuna kumla huyu. Kama mmeshazoea huko kwa huyu, hapana, hautafanya hivyo. Basi yule bwana akanambia nitakukomesha. Nimekwenda kuchukua ugali kule, kuna kuwa na ugali wa namna mbili. Kuna ule wa kwanza unapikwa pikwa, wale wengine wengine tu unaweza kuta ugali kama uji ukapewa tu. Alafu wanapika wa pili unaitwa ugali wa wapishi. Ukapikwa ule wa pili ule kidogo unakuwa mgumu mgumu, ule ndio mnakwenda kula maodeli, manyampara, maskariselo, wale ndio wanakwenda kula ule, angalau unapikwa vizuri vizuri kidogo, kwa sababu wanaupika wenyewe, wanajua tunakula wenyewe. Sasa nimekwenda kuchukua ule naipeleka sahani hivi, yule bwana akanyanyua pap, akawa anaurusha kwenye uso, vu wa moto sana ile, na ukwepa hivi, ndio ukaja ukaanguka kwenye mkono hapa, na ngozi pale pale ikafanya nini, ikatoka. Hapa akanambia bado hiyo trailer kazi utaiona. Sasa bahati nzuri nilikuwa niko karibu sana pale na baadhi ya maaskari wengi, mpaka bwana jela. Nikaenda kuzungumza nao, wakaniambia tuandikie majina kwa siri, watu ambao unaona ni watukutu, hawa watu wanapewa scotch, kwa maana wanahamishwa, wanaondolewa gereza hili wanapelekwa gereza lingine huko. Nikaandika andika majina kwa siri pale, nikayapeleka, yakafika kwa bwana jela. Siku hiyo saa 8 ya usiku gari imeingia pale, milango inagongwa, wanaambiwa haya, make jela ukiitwa jina lako useme naacha mzigo wangu, sio nyumbani kwako pale. Hata ukiambiwa bwana tunakwenda Kibaha tutarudi, wewe beba mzigo wako kabisa. Inawezekana ukafika Kibaha ukaambiwa unaunganisha Morogoro. Wale bwana wakaitwa, wakapakiwa kwenye gari, wakapelekwa huko. Tunaamka asubuhi, walishahamishwa zamani. Sasa hiyo ni rekodi kidogo ambayo ni kumbukumbu nakumbuka katika shughuli zetu mbalimbali za utangazaji wa la ilaha illa Allah Muhammad. Lakini kazi ya Mwenyezi Mungu haipasi kukata tamaa, na siku zote ukiifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa ni mwenye kufaulu tu. Mitihani itakujia tu kama ya kawaida, lakini baadaye utakuwa ni mwenye kuishinda ile mitihani, na mwisho wa siku utakuwa ni mwenye kuinuliwa daraja. Huyo ndio la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndugu zangu katika imani, hii haikuwa mada ya leo, lakini nimeitoa hii historia kwa sababu ndugu yangu Sheikh Kijogoo amenikumbusha na mdogo wangu bwana Kiedu aelewe. Unajua sasa hivi mmeikuta ile dawa ya miaka hii imekuwa dawa. Ni kwamba manabii wote wote walikuwa Waislamu, na tunaposema neno Uislamu ina maana pana. Uislamu ni peace, amani. Uislamu ni salenda, kujisalimisha chini ya Mwenyezi Mungu, kuwa chini ya Allah, kuwa chini ya sheria za Mungu. Hiyo ndio nini? Islam means peace, amani. Huo ndio nini? Uislamu. Sasa Uislamu ni dini ya manabii wote. Hakuna nabii hata mmoja ambaye hakuwa Muislamu. Leo nazungumza tu, siku za mbeleni kukiwa kuna watu wana mashaka kutokana na hichi ninachokisema, huko mbeleni tutakuja kuwaruhusu maswali angalau hata siku mbili tatu za kumalizia. Tena tutataka wale viongozi tawaalika siku moja hivi tupige kidogo mambo yetu. Sasa huo ndio Uislamu. Haya kitu nataka niseme hapa kwamba leo nazungumzia ujumbe huu. Nabii Isa ambaye ndiyo Yesu alitoa tahadhari sana, alitoa tahadhari.
Katika tahadhari yake kwa wale wanaosoma vitabu mbalimbali, katika kitabu cha Mathayo sura 24, na leo nitatumia maandiko kama matatu. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 24. Wakati naendelea, mdogo wangu Sherama naye anaingia. Takbir. Sura ya 24 mstari wa 24. Yesu alikuwa anajua sifa ya unabii ni mambo mawili. Jambo la kwanza, nabii ni kuwa na maono. Yaani nabii anakuwa na maono, anaweza kutabiri jambo ambalo jambo hilo litakuja kutokea baadaye. Huyo ndiyo nani? Ndiyo nabii. Sasa Yesu alisema maneno yafuatayo katika kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 24. Yesu alisema hivi: jihadharini, jihadharini, chukueni tahadhari, jihadharini na manabii wa uongo. Maana hao manabii wa uongo kwanza watafanya ishara kubwa na maajabu. Sio ishara tu, ishara hizo zitaambatana na maajabu, yamkini wapate kuwapoteza hata wale waliokuwa wateule. Bimaana kutokana na hizo ishara, kutokana na hayo maajabu, watu watapotea, watamwacha Mungu kwa sababu ya ishara, kwa sababu ya maajabu wanayoyaona yatapelekea mpaka watu wataamua kumwacha Mungu kwa sababu ya maajabu hayo. Ikiwa na maana gani? Itafika pahala watu watakuwa wanaishi wanaangalia miujiza. Yaani mfano leo ukiwahubiria watu maneno ya Mwenyezi Mungu bila kufanya miujiza, wale watu wanakuwa hawawezi kukuelewa. Sasa watatumia miujiza, watatumia maajabu, yamkini wapate kuwapoteza hata wale waliokuwa wateule. Sasa nataka niseme kitu kimoja, kitu ambacho nataka uelewe, kitu ambacho nataka ufahamu. Hakuna manabii, bali kuna watu ambao ni wajanja tu. Wanatumia ujanja, wanatumia dawa, wanatumia tiba za kawaida ambazo wanazitumia kufanyia maajabu ili wewe uweze kuona kwamba haya ni maajabu, ikiwezekana hata upotee kwa sababu ya hayo maajabu. Na ndio maana kuna wengine wanachukua mpaka magari ya waumini, majumba ya waumini wanayachukua. Kwa nini? Kwa sababu ya maajabu, tuna miujiza. Sasa leo nataka twende kuona ukweli. Kwa nini sasa anatokea mtu aidha ananyoosha mkono, akishanyoosha mkono, akipuliza mkono, akiamrisha, unaona watu majini yanatoka, watu wengine wanachukuliwa maji kama hayo, anafanyiwa jambo, akinywa hayo maji, kama ana uchawi anatapika, watu wanasema huyu ni nabii, huyu ana miujiza, lakini hapo hakuna unabii. Kinachotumika ni dawa, na hizo dawa ni tiba za kawaida ambazo waanzilishi wake walikuwa ni Wagiriki toka karne ya zamani, karne za nyuma. Wagiriki wamekuwa wakitumia kitu kinachoitwa antro decatro, na hii wanaita kwa Kiingereza anti-devil oil. Hizi ni aina tatu za mafuta ambazo zinachanganywa pamoja. Hizi mafuta mfano wake wa viumbe hawa wanaoitwa majini hawa. Majini wanaweza tukachukua mfano wa kawaida kama mbwa unavyomuona. Mbwa, mtu akiwa amebeba madawa ya kulevya,